Kama alivyoelezea mwanasheria kuhusiana na mwenye leseni, ukishapewa leseni ukaenda kwenye shamba akakataa, sheria zinaeleweka. Ikishindikana maridhiano ya nyinyi wawili, huwa tunatumia wathaminishaji wa ardhi. Tunatumia ofisi ya mkuu wa wilaya, tunaenda wanafanya valuation. Kilichopo chini kinachimbwa kwa manufaa ya serikali na nchi kwa ujumla, yaani taifa. Kwa hiyo uthaminishaji utafanyika na huyo mtu atafidiwa kulingana na thamani husika ya eneo hilo, na shughuli za uchimbaji zitaendelea. Hatua ya awali huwa inafanyika kwa ajili ya tunasema mahusiano, usije ukaingia kwa fujo. Kwa hiyo mnaelewana na mtu kwa maongezi, ikishindikana tunakuja kisheria zaidi. Kuna vipengele vya compensation ambavyo vinatambulika. Kwa hiyo hilo nadhani linatambulika vizuri.